Kahemela. Tupo katika swala la nani la kukusilimisha. Nafikiri mwenyewe kwa ridhaa yako umependelea kuingia katika Uislamu, si ndio hivyo? Tunakusilimisha alafu mengine atafuata kwanza. Na umri wako?
Miaka 28.
Sawa, nitakutamkisha maneno utaitika.
Inabidi muongeze sauti kidogo.
Nitakutamkisha maneno na mwenyewe utaitika kwa sababu kwa ridhaa yako mwenyewe umependelea kuingia katika Uislamu, ndio hivyo? Utasema sema a'udhu billahi mina shaitani rajim bismi lahi rahmani rahim.
A'udhu mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Sema tena a'udhu billahi mina shaitani rajim bismi lahi rahmani rahim.
A'udhu billahi mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah,
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nashuhudia hakika ya Muhammad na Isa bin Maryam, na Isa ambaye ni Yesu, si Mungu wala si mwana wa Mungu.
na nashuhudia Allah na Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Sema tena bismi lahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na ninashuhudia hakika Muhammadi ni mtume wa Allah.
Nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nashuhudia hakika Muhammad ni mtume wa Allah.
Sema tena bismi lahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nashuhudia hakika Muhammadi ni mtume wa Allah.
Nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nashuhudia hakika Muhammad ni mtume wa Allah.
Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Naam, nishakuwa Muislamu. Jina katika Uislamu ni nani? Na ambao unalipendelea wewe?
Chagua lipi? Kuna jina limeandikwa hapo.
Kuna jina limeandikwa hapo.
Farhati.
Farhati.
Sawa.
Eh?
Farhati.
Farhati eh? Ile ndio tutalotumia katika ndoa yako.
Umelipenda shemeji?
Umelipenda? Eh?
Au kama unachagua
Kama una lako lingine ulipenda unaweza kaongea.
Una lingine? Una lingine?
Fursa unayo, fursa yako.
Chagua mwenyewe.
Una lingine? Eh?
Jingine.
Kama una lingine unalipenda zaidi ya hilo, unaweza kaongea.
Hili zuri, ila kama Ni zuri tu.
Hilo zuri.
Hamna shida hilo hilo.
Hili ni zuri.
Inshallah.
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 Takbiri.
Allahu Akbar. Farhati.
Zuri.
Jina zuri.
Farhati manake furaha yangu.
Furaha yangu.
Farhati manake ni furaha yangu kwa Kiswahili, ni jina la Kiarabu. Furaha yangu, kwa hiyo ni jina zuri Farhati, furaha yangu.
Mashallah, mashallah.
Ina maana nzuri. Farhati Ildefonsi eh?
Ndio.
Ildefonsi Kahemela.
Kahemela. Kahemela.
Sasa tuna katika huo ushahidi tunaendelea na swala la kutaka idhini katika swala la ndoa.
Naam.
Utalizoea ndio nakuita kwa jina hilo Farhati.
Abe.
Mimi nitasimama kuwa wali wako, yani ndio nitakuozesha wewe.
Kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Tasimama kuwa ndo walii katika nafasi ya baba kwa mujibu wa sheria. Je, unaridhia katika hilo?
Sawa, hamna shida.
Nitaridhia, nitasimama kuwa wali wako, nitakuozesha hiyo. Kwa hiyo nitakuuliza katika swala lako. Mali yako kiasi gani?
Ilipangwa 1,150,000.
1,050,000.
Yeah.
Hii ilikuwa milioni.
Yeah,
Ilipungua mpaka ikafika milioni. 50 ilitolewa.
Sawa.
Hiyo ni nani? Ilikuwa milioni.
Ndio.
Ikatoka 750,000. Si unakubaliana hilo? Ilitoka bei gani? Ilitoka 450,000, ikatoka tena 300,000. Sawa, ikabaki 250,000.
Ndio.
Ikatoka tena hapa 60,000. Kwa hivi leo hii tulipokuja.
Leo hii.
Si unaelewa? Wewe si unajua 250,000 ndio ilibakia?
Ndio.
Imetolewa 60.
60,
Inabaki bei gani? 190,000 ndio ilosalia. Tuko sawa? Sasa nilikuwa nakuuliza, je, ndoa ipite na mwenzio kwa sababu haipo vizuri, afu akulipe baadaye? Unaridhia hilo?
Sasa hapo.
Baada ya mwezi,
Baada ya mwezi mmoja. Na hiyo yenyewe 60 kaitoa hapa hapo, tumejaribu kumnani.
Na mama
Tumemwomba mama pale akaridhia. Wewe sasa kwako wewe.
Hamna shida. Kama
yeye tushaongea na mama karidhia, wewe sasa ndio mhusika.
Kalizia, mimi pia sina shida.
Wewe hebu tena?
Kama mama kalizia, mimi sina shida.
Sawa, tunashukuru. Mea Shabani Hamisi, si unamfahamu huyu bwana ambaye ndio mchumba wako?
Ndio.
Utakuita Farhati Edfons Kahemela, itikia. Unakubali kuolewa na Mea Shabani Hamisi?
Nakubali.
Kwa mahali mliokubaliana?
Ndio, nakubali.
Ametoa kiasi, sitikiane? Ndio, kiasi kilichobaki ni deni. Je, unakubali kuolewa?
Nakubali kuolewa naye.
Farhati Idfons Kahemela, unakubali kuolewa na Mea Shabani Hamisi kwa mali mliokubaliana na ametoa kiasi kilichobaki ni deni?
Nakubali.
Inshallah. Al-Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba ujalie ndoa hii ipite salama.
Amin.
Ujalie kheri katika ndoa hii, tuipitishe kwa salama, uondoe nuksi, mikosi na mabalaa yasitawale kwa rehema zako na baraka zako na utukufu wako. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah twendeni huko.
Saidia na King Paul. Hizi hapa mbili. Max, shikana ya Max. Shamba. Twende kwenye shamba.